الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون. بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم فمن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين. Watukufu katika iman, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin salawatullahi wasalamu alayhi, aya tuliyoisoma ni aya 28 ndani ya surati Rum, aya ambayo imeanza kwa Allah tabaraka wa taala kutupigia mifano sisi wana Adam, akasema dharaba lakum mathalan min anfusikum, amewapigieni mfano katika nafsi zenu. Hal lakum mimma malakat aymanukum min shuraka, je, mna ushirika katika mali zenu na vile ambavyo vinamilikiwa na mikono yenu ya kuume. Fima razaqnakum, katika yale tuliwaruzuku. Fa antum fihi sawa, mkawa nyinyi ndani ya vitu hivyo mko sawa sawa na hao watumwa wenu. Takhafunahum kakhifatikum anfusakum, mkawa mnawaogopa kama mnavyoogopana nyinyi kwa nyinyi. Kadhalika nufassilu alayati liqaumin yaqilun, hivyo hivyo basi ndivyo tunavyozipambanua ishara kwa watu wenye akili na mazingatio. Dharaba lakum mathalan min anfusikum, amewapigieni mfano Allah tabaraka wa taala kwa nyinyi wenyewe katika nafsi zenu. Hal lakum mimma malakat aymanukum min shuraka, je, nyinyi katika vile vinavyomilikiwa na mikono yenu ya kuume mna ushirika navyo. Fima razaknakum, katika vile tulivyowaruzuku. Mimma malakat aymanukum, inakusudiwa hapa al-abid wal-ima, wale watumwa. Hivi watumwa mnashirikiana nao sawa sawa katika mali Allah alizowapa? Jawabu kwamba hatushirikiani nao. Hakuna sayyid ambaye ana abd mtumwa akawa na ushirika naye katika mali zake. Hakuna mtu wa hivyo. Ni lazima mali itakuwa ni ya sayyidi na mtumwa pia itakuwa ni mali ya nani? Ya sayyidi. Haitotokea bosi akashirikiana na mtumwa wake katika mali, haitokei hivyo. Kama hivyo haitokei, kwa nini kwa Allah tabaraka wa taala mwamfanyia washirika katika mali zake? Maana yake hiyo. Kwa nini sasa kama nyinyi hamwezi kushirikiana na watumwa wenu katika vile mlivyovichuma, kwa nini mali za Allah tabaraka wa taala mwamshirikisha na waja wake? Mwatengeneza masanamu mkayafanya nayo yana haki ya ibada kama alivyokuwa Allah, hali ya kuwa wewe uliotengeneza sanamu, uliojiwekea mzimu, pamoja na huo mzimu wako na hilo sanamu lako na uliabudu, vyote ni mali ya nani?
Ni mali ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo huwezi kuzichukua ibada za Allah ukavipeleka kwa viumbe wakati hicho kiumbe chenyewe pia ni milki ya Allah tabaraka wa taala. Kama vile ambavyo haiwezekani kwa bosi aliochuma mali zake kwa shida, alafu mfanyakazi wake ikawa na ushirika wa kutumia mali ile kama anavyotumia bosi. Kama haliwezekani hivyo, basi hata ibada pia kutekelezwa kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala pia haifai wala haijuzu hilo, kwa sababu vyote hivyo vimo katika milki ya Allah tabaraka wa taala. Na huu ni usulubu wa Qur'ani. Siku zote Qur'ani inazungumza kutokana na adhani nas, upeo wa fikra za watu. Kuna watu wengine mazungumzo ya moja kwa moja hawaelewi mpaka wapigwe mifano. Mtu aweze ikawa wataka kujinasibu naye lakini ukimwambia mimi ni ibnu ami yako hakuelewi, mpaka umwambie yule kaka yako na wewe ulivyo, kwa yule yule aliyokuwa kule ndio mimi nilivyo na huyu na yule, ndio akuelewa, mpaka umpige mifano kwenye nini. Lakini ukimwambia mimi ni ibnu ami yako au haelewi, mpaka umpige mifano. Ndivyo Qur'ani imekuja mara nyingi kupiga mifano, kwa sababu hata wale wenye upeo wa mbali kuelewa wao wanaelewa mambo hayo. Aya hii inazungumzia jarima tushirki, vyake haifai wala haijuzu mtu kumfanyia ushirikina Allah kumshirikisha, kama vile ambavyo haingii akilini bosi kushirikiana na mtumwa wake katika mali zake. Kama nyinyi na hili la bosi kushirikiana na mtumwa wake kwenye mali zake, hivyo Allah haimpendezi kushirikishwa na kiumbe chake. Tumeelewana eh? Allah hapendezi kushirikishwa na kiumbe chake. Dharabakum mathalan min anfusikum, amewapigieni Allah mfano kutoka nyinyi wenyewe mlivyo. Hal lakum mimma malakat aymanukum, je, mna nyinyi katika vile vilivyomilikiwa na mikono yenu ya kulia? Min shukraka, mna nyinyi washirika. Fima razaknakum, katika yale tuliowaruzuku kwa kushirikiana nao hao watumwa. Fa antum fihi sawa, mkawa nyinyi katika mambo hayo mko sawa sawa, mtumwa wako na wewe mwenyewe nyote sawa sawa katika riziki mliopewa na Allah. Takhafunahum kakhifati anfusakum, ikawa mnawaogopa kama mnavyoogopa na nyinyi wenyewe msiokuwa watumwa, kwamba mwache bwana atumie kwa sababu na yeye pia hii mali yake. Ukawa muogopa kama mnamuogopa mwenzio mwenye mali mwingine. Kama hivyo inawezekana, basi ingeliwezekana Allah kufanyiwa washirika katika viumbe vyake. Kama hivyo haliwezekani, basi kwa Allah kufanyiwa washirikina mimbabi au la haiwezekani kushirikishwa na kiumbe chake. Kadhalika nufassilu alayat, hivyo hivyo ndivyo tunavyozipambanua ishara na aya, liqaumi yaqiluna, kwa watu ambao wanazingatia, watu ambao wanatumia akili. Bali tabaa alladhina dhalamu ahwaahum, bali waliodhulumu wanafuata matamanio yao, bighairi ilmin, pasi ya ilmu ya aina yoyote. Madhalim na washirikina hufuata matamanio ya nafsi zao. Siku zote yule anofuata matamanio yake anavyotaka hawezi kuongokewa, hawezi kuongoka katika njia ya sawa. Ndio maana hata kwenye hadithi ambayo baadhi ya ulama wameidhoofisha, mmojawapo ikiwa ni Ibn Rajab al-Hanbali, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawau tabaan lima ji'tu bihi, hatuamini mmoja wenu mpaka matamanio yake yawe yanafuata yale niliyoletewa nayo mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matamanio yako, nafsi yako ifungamane na yale aliyokuja nayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama matamanio ya mtu atakuwa nje na utaratibu aliokuja nao Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu huyo hawezi kuwa na imani, kwa sababu matamanio kawaida yanampeleka mtu sehemu ya isiyokuwa sahihi. Wa khalif hawa nafsi allati laisa kasduha, Siwa aljamu lidari allati haishuha almihan. Siku zote watakiwa uende tofauti na matamanio ya nafsi. Wa khalifi hawa nafsi allati, matamanio ya nafsi ambayo hayana malengo, matamanio ya nafsi, siwa aljamu lidari allati haishuha almihan, isipokuwa malengo yake ni kujikusanyia kusanyia tu yale yaliyokuwepo kwenye dunia ambayo ni nyumba yenye mitihani mikubwa na matatizo makubwa. Nafsi yoyote inapenda dunia na nafsi yoyote haipendi akhera, illa man rahima rabbi, isipokuwa zile chache ambazo Allah amezirehemu na zimeachana na matamanio ya nafsi zao na kufuata matamanio ya vile Allah tabaraka wa taala anavyotaka. Inna nafsa la ammaratun bisu, kawaida ya nafsi uamrisha machafu. Ndio mmoja akasema, an-nafsu katiflu in lam tuftimuha shabba ala hubi radhaa. Nafsi ilivyo kama mtoto, kama hutoilazimisha kuacha kunyonya itakuwa hali ya kuwa bado inapenda kunyonya. Jitoto lina miaka 7, lienda zake shule, likitoka linamwambia mama nataka nyonye, kwa sababu hakuzoezeshwa hivi. Lakini kwa kuzoezeshwa ndio mtu anaacha kunyonya mapema. Lau kama sio kulazimishwa na wazazi wetu, basi ingezekawa kuna umri humu wengine wangekuwa bado wanyonya kwa mazao, kwa sababu ndivyo nafsi. Nafsi inaengwa hengwa na kulelewa. Yani wenyewe wanasema wale ahlul ma'rifa, in lam tushghili nafsa ala taa shaghalatika ala almasiya. Nafsi kama hutoishughulisha katika taa, itakushughulisha wewe kwenye maasiya. Yani nafsi lazima uilazimishe. Kuja hapa nyinyi mmezilazimisha nafsi zenu. Nafsi hazipendi mambo ya kheri kama haya, bali mnavutana nazo mpaka unaishinda, unakuja sehemu kama hii. Lakini nafsi kawaida haipendi vikao kama hivi. Nafsi inapenda vikao vya ovyo. Angalia, siku zote natoa mifano. Leo kwenye mabanda ya mipira watu wanatoa pesa kuingia, na yafikia wakati ikawa kumejaa, ni lahu alhadith. Lakini misikitini watu waingia bure, lakini misikiti ya kwaya hiyo peke yake utapiga picha. Kule watu wanakoingia na pesa kwa jaa mpaka hakuna nafasi za kukaa. Kule watu wanakoingia bure, huulizwi umekula nini wala utatoa nini, kwa paya. Ndipo utakapojua kwamba hawa nafsi na shaitani wana nguvu gani kwa mwanadamu. Wa khalifi hawa nafsi lati laisa kasduha siwa aljamu lidari lati haishuha almihan. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anazungumzia kwamba bali tabaa alladhina dhalamu ahwaahum bighairi ilmi, bali wale waliodhulumu wanafuata matamanio yao pasi na ilmu ya aina yoyote. Faman yahdi man adalla Allah, alistifhamu lilinkar. Faman yahdi man adalla Allah, ni nani basi atakayemuongoa yule ambaye Allah amemwacha apotee? Yupo? Maana yake laisa ahadun yahdi man adalla Allah, hakuna yoyote anaweza kumuongoa yule ambaye Allah amemwacha apotee. Waman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla, yule ambaye atafuata njia ile isokuwa ya Waislamu na waumini, maana yake akawacha taratibu na mfumo aliouweka Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafuata matamanio yake yanavyompeleka. Allah tabaraka wa taala anasema tutamwachia apotee kule anakotaka. Si utaki kufuata taratibu zilizowekwa na sheria, ukafuata taratibu zako za hawa nafsi. Allah anasema nuwallihi ma tawalla, tutamwacha na kumwelekeza kule alikoelekea. Sio kuachwa tu, wanuslihi jahannam, alafu akhera tutakwenda muingiza kwenye moto, kwa sababu amepingana na matakwa ya kisheria, amefuata matamanio ya nafsi yake ambayo aliambiwa kwamba aikhalifu nafsi, aielekeze katika yale mambo ya kheri. Mwenyezi Mungu atulinde na hayo. Faman yahdi man adalla Allah Ni nani basi atamuongoa yule ambaye Allah amemwacha apotee? Wama lahum min nasirin, na wala hawatakuwa hao na watu wa kuwanusuru, hawatakuwa na watu wa kuwanusuru. Akhira wakifika hawatakuwa na nusra kutoka kwa mtu yoyote. Faaqim wajhaka lid-dini hanifa fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqi llah dhalika ad-dinu al-qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Faaqim ni fi'li amri ya aqama yuqimu aqim, ambayo ni thulathi almazid biharfi wahid. Asili yake ni qama yaqumu, qum, aqama yuqimu aqim, ni mazidi hiyo biharfi wahid wa huwa alhamza. Watu wa sarfu wanasema ziyadatul harfi ziyadatul maana, herufi ikizidi kwenye fiili hata maana pia inaondoka katika ile uhalisi yake wa thulathiyul mujarrad. Sasa ukiangalia uslubu huu maana yake baada ya kuwazungumzia washirikina Allah tabaraka wa taala aliposema balitabaa alladhina dhalamu ahwaahum bighairi ilmi faman yahdi man adalla Allah wama lahum min nasirin, akamgeukia mtume wake sallallahu alaihi wasallam akamwambia faaqim wajhaka lidini hanifa, elekeza uso wako kisawasawa katika dini. Kana kwamba Allah tabaraka wa taala anamwambia mtume wake usiwe kama hao wanaofuata matamanio yao ambazo aya zimepita huko nyuma. Maana hao waliozungumziwa nyuma walikuwa wanafuatiza matamanio yao, ndio wanafanya mwelekeo wa dira na maendeleo yao ya kimaisha. Anamwambia mtume achana na kufuata matamanio yako, fa aqim wajhaka lidini hanifa, elekeza uso wako katika dini kisawasawa. Itlaqul juzu biiradati alkulli, imetajwa waji hapa kwa sababu ndiyo sehemu yenye kuelekea, hasa simatu liliqbal, walakin almaana faaqim dhataka kulliya, jielekeze moja kwa moja, udkhulu fi silmi kafa. Faaqim wajhaka lidini hanifa, elekeza uso wako katika dini kisawasawa. Fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha, imekuja kwa nasbi fitrata, pamoja kwamba iko katika sehemu ya ibtidaul jumla. Baadhi ya mufasirina wanasema kwamba fitrata ni mansubu ala al-ighra. Ukisoma katika vitabu vya nahwu kuna babu inaitwa babul ighra. Tumeelewana eh? Babul ighra maana yake inaondolewa al-amil inabakia ma'mul, au inaondolewa fa'il inabakia maf'ul. Mfano, faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha. Kwa nini imekuja kwa nasbi naqatallahi ala babil ighra? Bimaana faqala lahum rasulullah ihdharu naqatallahi, maf'ulu bihi li fi'li mahdhuf taqdiruhu ihdharu. Tumeelewana eh? Ndio maana ikawa ni mansubu naqatallahi wa suqiyaha. Na hiyo hiyo wamesema hapa fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha ni mansubu ala fi'li al-mahdhuf taqdiruhu ilzim fitratallah fa aqim wajhaka lid-dini hanifa fitratallah ay alzim au ilzim fitratallah, lazimiana na taratibu na maumbile ya Allah tabaraka wa taala, allati fatara an-nasa alaiha, taratibu ambazo na maumbile ambayo Allah Kwayo amewaambia watu, ambayo ni tauhid. Alfitra almaqsuda fi hadhihi alaya huwa tauhid, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min mauludin illa yuladu ala fitra fa abawahu yuhawidanihi au yumajis au yunassaranihi au yumajisanihi. Hakuna kinachozaliwa isipokuwa kinazaliwa katika maumbile ya Kiislamu. Chochote, mtoto yote, hakuna anazaliwa isipokuwa anazaliwa katika maumbile ya tauhidi, bali wazazi wake sasa ndio watakaomuingiza kwenye Uyahudi au Nasara au Majusi. Hawa ndio watakaopanga taratibu za kumtoa kwenye maumbile hayo ya Kiislamu. Lakini kiumbe chochote katika wanadamu kinachozaliwa kinazaliwa katika fitra ya Allah tabaraka wa taala ya tauhid. Faaqim wajhaka lid-dini hanifa fitrata Allahi allati fatara an-nasa 'alayha. Lazimiana na maumbile ya Allah ambayo amewaumba watu juu ya maumbile hayo ambayo ni tauhid. La tabdila li khalqi llah, hakuna mabadiliko katika uumbaji wa Allah tabaraka wa taala. Kadhalika fi hadhihi waqfa, imekuja kwa nafi la tabdila bimaana nahi, ay la tubaddilu khalqa Allah, msibadilishe maumbile na aliumba Allah tabaraka wa taala ya tauhidi. Msiache tauhidi mkafuata shirki, kwa sababu Allah tabaraka wa taala amewaumba wanadamu ala fitra, kama anavyosema Mtume, ma min mauludin yuladu ala illa yuladu ala fitra, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo la tabdila li khalqi Allah, ay la tubaddilu khalqa Allah, msibadilishe mkaacha tauhidi mkashika ushirikina. Mkifanya hivyo mtakuwa mmeachana na fitra ya Allah aliyowaumbia wanadamu ala tauhid. Dhalika ad-dinu al-qayyim, hiyo ndiyo dini iliyokaa sawa sawa, hiyo ndiyo taratibu zilizokaa sawa sawa. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, lakini wengi katika watu hawajui hivyo. Leo watu wamekuwa wakiacha maumbile na desturi walizoumbiwa na Allah tabaraka wa taala. Allah hakuwaumba wanadamu katika ushirikina, amewaumba katika tauhidi. La tabdila al-khalqi llahi, ay la taghyira litilka alfitra, hakuna mabadiliko katika hayo maumbile as-salima yaliyokuwa salama, min jihatihi ta'ala, yanayotoka kwa Allah tabaraka wa taala. Lafdhuhu lafdhu nafyi, kama tulivyosema, wa maanahu nahyi, ay la tubaddilu khalqa Allah fatughayyiru an-nasa an fitratihim, msibadilishe maumbile ya Allah mkawabadilisha watu katika vile walivyoumbwa na Allah tabaraka wa taala. Dhalika ad-dinu al-qayyim, ay huwa ad-dinu al-mustaqim, ndio dini iliyonyooka hiyo. Walakinna akthara an-nas la ya'lamun, akthara an-nas jahalatun la yatafakkarun fayalamuna anna lahum khaliqan ma'budan, hawafikirii na wakajua kwamba wana Mola na muumbaji ambaye anastahiki kuabudiwa, hawafikiri hivyo. Munibina ilaihi, hali ya kunyenyekea na kurejea kwake. Wattaquhu, na muogopeni yeye. Wa aqimu salata, na tekelezeni na dumisheni swala. Ukiangalia katika tafsiri kuna kitu wanaita al-iltifat. Kama ilivyo ilmu al-munasabat, kuna ilmu al-iltifat au fannu al-iltifat. Saa nyingine Allah anaizungumzia kitu kwa umoja alafu kinaingia wingi, au kinaanza na wingi alafu inaingia umoja.
Na hata katika aya hii ukiangalia ilivyoanza, imeanza kwa ifrad, fa aqim wajhaka lidini hanifa, alkhitabu ila man? Anazungumzishwa nani hapa? Fa aqim wajhaka lidini hanifa, anazungumzishwa Mtume kwamba elekeza uso wako katika dini kisawasawa. Lakini khitabu li Muhammad khitabun li ummatihi, anapozungumzishwa na kuelekezwa Muhammadi, maana yake wanazungumzishwa Waislamu wote. Ya ayuha nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliqu liiddatihinna. Ya ayuha nabiyyu, huku ya ayuha nabiyyu imekuja kwa ifradi peke yake, lakini ilipokuja amri ikaingia idha talaqtumun nisaa, maana yake hukumu hizi zina, kwa sababu anaambiwa Mtume, basi zinaingia kwa umma wote moja kwa moja. Kwa hiyo hata alipoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aelekeze uso wake katika dini, asimamishe dini kisawasawa, haikuishilia kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali mimi na wewe pia tunaingia moja kwa moja, kwa sababu sisi ni atba'u Muhammad sallallahu, ni wafuasi wa Muhammad. Anapoambiwa yeye, basi na sisi tunaingia moja kwa moja, isipokuwa katika yale masala yaliyokuwa ni hasa kwake yeye, kama kuoa zaidi ya wake wanne, hii ni maalumu kwake yeye. Kama kuoa mke bila kumpa mahari, mke alijitoa hiba. Tuelewana? Hii ilikuwa ni haswa kwa nani? Kwa Mtume. Lakini kwangu mimi na wewe lazima mke apewe mahari yake, hakuna hiba. Ile hiba ilikuwa ni haswa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba mwanamke amekuja amempenda Mtume, nioe Mtume, mimi najitoa hiba kwako wewe bila mahari, nioe. Kwa Mtume ilikuwa ni hasa, ile hukumu ile ituhusu sisi. Tumeelewana? Ama zile nyingine ambazo zikuja kuja takhsis kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi akiambiwa yeye na sisi tumeingia hapo hapo. Moja wapo ni hii kushika dini kisawasawa, anaambiwa yeye, lakini na sisi tunaingia moja kwa moja. Kule imekuja kwa mufrad, hapa inakuja kwa jam'i, munibina ilaihi, kuonyesha kwamba kule faaqim wajhaka lidini hanifa, anaambiwa Muhammad, lakini na sisi tunaingia kwa ushahidi wa hapa ilipokuja kwa jam'i, munibina ilaihi. Munibin halu mansub wa alamat nasbihi alya niyabatan anil fath li'annahu masinzia. Naam Sheikh, li'annahu jamu gani? Malizia jamu gani? Li'annahu jamu dhakar salim. Tumeelewana? Munibina ilaihi, hali ya kumwelekea na kumnyenyekea yeye. Wattaquhu, na muogopeni yeye. Wa aqimu salata, na simamisheni swala. Wala takunu minal mushrikin, na wala msiwe katika washirikina, msiwe kabisa katika washirikina. Baadhi ya mufassirin kipande hichi wala takunu minal mushrikina wamenakish na kusherehesha kwamba kwa kuwa zimeanza sifa njema, munibina ilaihi wattaquhu wa aqimu sala, tayari hawa yaonekana ni watu wazuri, lakini nakuja wala takunu minal mushrikina. Vipi wanakuwa washirikina? Tayari wameshaelezewa munibina ilaihi ni wenye kunyenyekea na kutubia na kurejea kwa Allah, wattaquna, wakaambiwa muogopeni, maana yake wanamuogopa, wa aqimu sala, na simamisheni swala. Baadhi ya mufassirini wakasema ashirki hina bimaana ashirki al-asghar, akhwaf ma akhafu ala ummati ashirku al-asghar. Qila wama shirku al-asghar ya Rasul Allah? Faqala arriya, kitu ambacho nakiogopa sana kwa umma wangu, Mtume anasema ni shirki ndogo.
Naogopa sana shirki ndogo kwa sababu watu wengi hawajui kwamba inawaharibia baadhi ya matendo yao. Kwa hiyo naiogopa sana shirki ndogo kwa umma wangu. Maswahaba wakamuuliza, ni ipi hiyo shirki ndogo ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, arriya, ni ria katika amali. Mtu anafanya matendo mema lakini lengo lake kupata sifa kwa wenziwe. Yeye mwenyewe apoteza muda, apoteza nguvu, lakini kwa Allah tabaraka wa taala hana chochote, kwa sababu hakufanya ile khalisan liwajhi llah, hakufanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo matendo yake yakawa na Mungu. Waweza mtu akawa anatoa vizuri watu mpaka kumbe lengo lake yeye kupata sifa kwa watu. Kuna mwingine aweza anaswali sunna sana, lakini lengo kumuonyesha fulani kwamba na yeye pia swali, hana chochote mbele ya Allah. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akhwaf ma akhafu ala ummati ashirku al-asghar, kitu ambacho nakiogopa sana kwa umma wangu ni shirki ndogo. Alipoulizwa ni ipi, akasema ria. Watu wanafanya ria kwenye matendo wakiitakidi kwamba watalipwa thawabu kwenye matendo yale, kumbe matendo yao yanakuwa yamebatilika mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu atulipe matendo yetu mema. Kwa hiyo akasema wala takunu minal mushrikina, kana kwamba anasema msiwe katika watu ambao mtafanya ria kwenye hizo swala, wala mtafanya ria kwenye huo ucha Mungu uliotangulia, wala mkawa mnafanya ria katika huko kurejea na kujinyenyekeza kwa Allah tabaraka wa taala. Msifanye ria. Hayo mkiyafanya yafanyeni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, msifanye shirki ndogo ndani yake. Tumeelewana? Wallahu alam. Wengine wameichukulia kwa dhahir kwamba shirki iliyokatazwa hapa ni shirki ile kubwa, antajala lillahi niddan wa huwa khalaqak, kumfanyia Allah tabaraka wa taala mshirika aliyakuwa amekumba wewe. Wala takunu minal mushrikin, na wala msiwe miongoni mwa washirikina. Minalladhina farraqu dinahum, katika wale ambao wameifarikisha dini yao, wakanu shi'an, na wakawa ni mapote mapote. Kullu hizbin, kila kikundi, bima ladaihim farihun, kikawa kinafurahi kwa yale waliokuwa nayo. Minalladhina farraqu dinahum, katika wale ambao wameifarikisha dini yao, wametawanya dini yao, wameiharibu dini yao. Wakanu shi'an, na wakawa ni makundi makundi. Ai minalladhina ikhtalafu fi dinihim, katika wale waliokhalifiana katika dini yao, waghayaruhu, wakaibadilisha, wabadaluhu, fa asbahu shi'an wa ahzaban, wakawa ni mapote mapote na makundi makundi. Kullu yataassabu lidinihi, kila mmoja akawa anafanya taasubi kwa kikundi chake. Wa kullu ya'budu hawa, kila mmoja akawa anafuata matamanio yake. Msiwe hivyo. Maana yake ibakie ile ile, fa aqim wajhaka lidini hanifa fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha, kusiwe na mgawanyiko katika dini. Tumeelewana eh? Mgawanyiko ambao ni ule mgawanyiko katika usuli, maana mfarakano ahlu sunna au tofauti zinazotoka katika ahlu sunna wal jamaa ni katika furuu. Hizo tofauti zote unazoziona katika ahlu sunna wal jamaa ni katika furuu, hawatofautiani katika usuli. Na hii tofauti iliyopo katika furuu haidhuru, kwa sababu wanadamu tumeumbwa tukiwa na darajati fil faham. Ninachofahamu mimi ni tofauti na huyu, na anachofahamu huyu ni tofauti na yule, na hivyo hivyo. Zile tofauti zinakuja hivyo, huyu ameelewa hivi, huyu ameelewa hivi. Na hii ni katika ijtihadi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameizungumzia, man ijtahada fa asaba falahu ajran wa man ijtahada fa akhtaha falahu ajrun.
Mwenye kujitahidi katika kuifahamu nasi akapatia kama nasi ilivyokusudiwa, huyo ana malipo mawili mbele ya Allah tabaraka wa taala. Malipo ya kwanza kwa jitihada zake na juhudi zake, thawabu ya pili kwa kupatia. Lakini yule ambaye atajitahidi alafu akakosea, falahu ajrun, yeye ana malipo moja. Malipo hayo hesabu ya nini? Sababu ya kujitahidi, amekosea. Maana sheria haimtii makosani kwa sababu alijitahidi kuifahamu nasi. Na lau kama ulama wa sasa wangelifuata hadithi hii, basi kusingekuwa na matusi katika kukosoana. Matusi yatoka wapi? Kumbe jitihada ya mtu kufahamu jambo ilimpelekea wewe ukamuona amekosea, huyu alipwa thawabu moja kwa jitihada zake na Allah kwa ushahidi wa hadithi. Sasa wamtukana vipi kumlazimisha lazima afahamu vile ulivyofahamu wewe? Na eleweni, hakuna alim, labda wale ashabul hawa, labda wale ashabul hawa walinhiraf ndio wanaofanya makusudi katika kukosea na kupindisha nasi. Lakini alimu rabbani yoyote lengo lake ni kupata usawa katika ile nasi. Jitihada zake ni kufikia kusudio la Allah katika ile nasi au kusudio la Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile hadithi. Hakuna alim rabbani ambaye anafanya jitihada ili akosee apoteze watu. Hakuna huyo. Hakuna alimu huyo. Sasa kama ndivyo ni hivyo, tuwatukanana kwa nini? Huyu amejitahidi kufahamu nasi, labda wewe waona amefahamu makosa, ni jitihada zake, hakutaka kupotosha. Apotoshe ili apate nini? Tumeelewana eh? Kwa hiyo lazima watu wawe na ufahamu wa kuzielewa hizi nusus. Mwenzio amekosea, mweleze kwa njia nzuri. Yeye pia alikuwa kwenye jitihada za kufikia malengo ya makusudio ya Allah katika nasi, au alikuwa na lengo la kufikia usahihi wa nasi ya hadithi ya Bwana Mtume. Hakuna anokusudia kupotosha watu, hakuna. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anasema minal ladhina farraqu wala takunu minal mushrikina, msiwe miongoni mwa washirikina. Minal ladhina, katika wale ambao farraqu dinahum, walitofautiana katika dini yao, wakanu shi'an, na wakawa makundi makundi. Kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila kikundi kikawa kinafurahi na yale waliokuwa nayo. Leo imekuwa kwenye swafu ya Ahli Sunna wal Jamaa pia vikundi vikundi, kila mmoja avutia kwake. Sasa yale tuliyokatazwa tusiwe kama hao, tumeyaingiza kwenye swafu zetu. La tattabi'unna sunana man kana qablakum shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira'. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtazifuata tu nyendo za wale waliotangulia kabla yenu, shibri kwa shibri na dhiraa kwa dhiraa. Hata wakiamua kuingia kwenye shimo la burukenge, na nyinyi mtaingia kuwafuatizisha. Leo tuwaona zile balbala walizozianzisha wao kwenye mitazamo yao washirikina na manaswara na Mayahudi, tumezileta kwenye swafu za Waislamu, tena kwenye swafu ya Ahli Sunna wal Jamaa. Twaingia katika hadithi hii kwamba na sisi twaingia kule kule kufuata. Kama hatufuati sunna za wale waliotangulia, kwa nini hatufahamishani mmoja anapokosea katika njia sahihi na taratibu sahihi? Kwa nini? Kullu bimahim farihuna, kila kikundi kikawa na furaha katika yale ambayo wanayo, kinafurahia kwamba sisi tuko kwenye usawa, wale wako kwenye batil, na wale nao sisi tuko kwenye usawa, wenzetu wako kwenye batil, wale basi ni hivyo hivyo. Wa idha massa an-nasa dhurrun da'u rabbahum munibina ilayhi thumma idha adhaqahum minhu rahmatan idha fariqun minhum birabbihim yushrikun. Pindi madhara yanapowapata watu, dhurrun fa'ilun muakharun wannasa maf'ulun bihi muqaddam wa massa fi'lu madhi mabni ala al-fath. Wa idha massa an-nasa dhurrun, Tena imekuja kwa nakra fi siyaqi asharti wa nakratun fi siyaqi nafi fi siyaqi sharti yufidu al-umumi aidan, kama vile nakratu fi siyaqi nafi inakuwa yufidu al-umumu vile vile. Maana yake wa idha massa an-nasa dhurrun, watu wanapopatwa na madhara ya aina yoyote, yawe ni makubwa yawe ni madogo, yawe ya kimwili yawe ya kifedha yawe ya kiafya, dhurrun kwa nakra fi siyaqi sharti, madhara ya aina yoyote watu wanapowapata, da'u rabbahum, umuomba Mola wao, munibina ilaihi, kwa kumnyenyekea na kumrejea. Thumma idha adhaqahum minhu rahma, imekuja kwa atfi litarahi, tumeelewana? Thumma ambayo yufidu at-tarahi, kisha idha adhaqahum minhu rahma, wanapopatwa na rehma kutoka kwake Allah tabaraka wa taala, idha fariqum minhum birabbihim yushrikuna, basi kundi miongoni mwao kumshirikisha Mola wao mlezi. Walipopatwa na matatizo wanadamu, Allah amewasifu munibina ilaihi, wanamwelekea Allah na kumrejea yeye na kumnyenyekea. Na hili liko wazi katika baadhi ya aya nyingine amesema, wa idha rakibu fil fulki da'u Allaha mukhlisina lahu ddin falamma najjahum ila albarri idha hum yushrikun. Wanapopanda kwenye vyombo vinapopata dharuba, hapo kila mmoja anamwelekea Mola wake, lakini anapowaokoa kuwapeleka sehemu salama, basi wanarudi katika kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Twaona kama gari itapata zalzala njiani, basi kila mmoja atasikia Mungu wangu yule, subhanallah yule, kila mmoja atataja vyake. Maana pale nafsi zote watu wamezitoa, wameona hakuna wa kuwaokoa katika matukio yale isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Wallahi hili dhahiri kabisa, kila mmoja pale atakumbuka Allah, tamkumbuka siku hiyo. Lakini inapokaa vizuri gari ikaenda salama, ambia kama sio dereva pale, jamaa alipiga hivi akacross hivi waanza kumshirikisha Allah. Sasa wameshasahau jamaa yule fundi yule aliwakwepa hivi hivi, tulikuwa lakini pale atakayeangushwa hawakusema dereva watu, kila mmoja Mwenyezi Mungu, Mungu wangu, sio watu. Yani ndio fitra ilivyo. Sinawaambia mimi siku moja mmoja alisoma mpaka dua za chooni. Wakati tuko kwenye ndege twashuka sehemu moja inaitwa Juba, Sudani Kusini hapo. Ndege ikaenda pata dharuba, kulikuwa na mvua kali. Kila mmoja ikawa sasa akajibanza kwake, hakuna tena wa kusaidia zaidi ya Allah. Kila mmoja aomba na mpaka tukashuka chini, bwana mmoja anambia, do, wajua shekhe, mimi wajua niliomba dua zote mpaka zimekwisha, mpaka najishtukizia, naomba Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, naomba dua za kuingia chooni. Ndipo namuuliza, tulikuwa tuingia chooni shekhe, tulikuwa kwenye ndege tuingia chooni vipi sasa? Anasema zimenipotea zote, sasa naomba tu. Lakini ni ile nafsi kwamba wakati ule inahisi kwamba hakuna, yani nafsi inarudi kwenye asili yake inapopatwa na matatizo. Hiyo ni kawaida. Hata kafiri wakati ule akipata dharubu kali, ile nafsi automatically inarudi kwenye asili yake, fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha, inarudi kwenye asili yake kwamba kullu mauludin yuladu ala fitra. Falamma najahum ila albarri idha hum yushrikun. Lakini Allah anapowaondoa wanadamu kwenye tatizo lile, ndipo wanaporudi kwenye kumshirikisha. Sasa yule atamsifu dereva, yule atamsifu sijui rubani, yule atamsifu nani. Wamesahau kwamba pale walikuwa wamlilia Allah na ndio waliowaokoa, wanaanza kusifiana wao wenyewe kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Thumma idha adhaqahum minhu rahma, kisha Anapowaonjesha wao rehma na neema yoyote kutoka kwake. Angalia katika ufundi wa Allah tabaraka wa taala, alipozungumzia madhara hakuzungumzia minhu kwamba yatoka kwake. Wa idha massa an-nasa dhurrun da'u rabbahum munibina ilayhi, hakusema minhu. Alipoisema neema na rehma akasema thumma idha adhaqahum minhu, ay min Allahi rahma, neema ya aina yoyote. Maana yake ni nini? Tutakujaona kwenye aya zinazofuata mbele huko ambazo zinaendana na hii. Madhara mengi yanayotupata sisi, kama vile alivyosema ma asabakum min musibatin illa bima kasabat aydikum wa yafu an kathir, hayawapati madhara isipokuwa kwa sababu ya vile vyenye kuchumwa na mikono yenu. Hata ukiangalia maradhi yanotupata, sababu sisi wenyewe ndio twajisababishia maradhi. Tumeelewana eh? Hata maradhi ndio baadhi ya ulama wanasema maradhi mengi yanatokana na tupu na tumbo. Maradhi mengi kwa binadamu yanatokana na tupu na tumbo. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema itafikia wakati zinaa itakapokuwa ni kawaida katika jamii, basi watu wataonjwa kwa maradhi ambayo hayakuwepo kwa waliotangulia kabla yao. Zinaa itakapofikia wakati ikaonekana jambo la kawaida kwenye jamii, Allah tabaraka wa taala atawaletea maradhi watu wa jamii hiyo, maradhi ambayo wenzao waliotangulia hawakuyajua. Leo hatusikii maradhi wala hatuoni wala hatuugui maradhi ambayo yanaendana na zinaa, imekuwa chungu mzima, chungu mzima. Hiyo ni nini? Hiyo ni farji, tumbo. Hasalimiki yule ambaye itakuwa siku zote ajaza tumbo lake, hasalimiki. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika kufundisha watu afya njema ya diet, akasema Muislamu anakula katika tumbo moja, kafiri ala kwenye matumbo saba. Hii ni diet. Salafu saleh wakasema nahnu qaumun la naakulu hatta najua wa idha akalna la nashba. Sisi ni watu ambao atuli mpaka tupatwe na njaa, na tunapopatwa na njaa tukila hatushibi. Tumbo hilo yote hii ni diet. Angalia mfumo wetu tunaoishi leo. Sijui alikwambia lazima ukila asubuhi mchana ule pia ni nani? Saa nyingine umekula asubuhi bado unashibe, lakini ambao kwa sababu ni utaratibu umejiwekea uenda jiongeza tena full. Alikwambia lazima kama umeshiba lazima mchana ule tena ni nani? Alikwambia kama mchana umekula unashibe usiku umeingia lazima ule ni nani? Alikwambia ni nani? Lakini tuna ratiba sisi, lazima asubuhi ule tena kula kule kwenyewe msosi hasa. Mchana utapiga nini? Usiku umebakisha robo saa ulale, wapiga sembe yako tele na vionjo vyote, maharage, mbaazi, sijui nini hapo, fuli kila kitu. Kwa nini usiumwe? Kwa nini usiumwe? Salafu saleh walikuwa hawali hivyo, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ametufundisha tusile hivyo. Muislamu hali hivyo. Wala wewe usiku kazi yako nkujamba tu kwenye kitanda, umeshiba kila unavyogeuka, ukigeuka huku hivi na hivi, kwa sababu huna hata pa kuwema. Lakini jijue kwamba wajitengenezea madhara ya nafsi yako, kwa sababu ile miida au miida ile mashine ya kusaga ile inatakiwa iwe haina over.
Leo mashine zetu sisi hiyo Ramadhani pia hazipumziki. Tukisema Ramadhani zapumzika pia tutadanganyana kusema kweli. Na ni mfumo wa Allah tabaraka wa taala kumjengea mazingira mazuri Muislamu. Imewekwa Ramadhani, labda kama miezi 11 ameshindwa kupumzisha mashine yake ya kusaga, basi at least Ramadhani. Lakini angalia mtu alivyofunga asubuhi mpaka jioni, kaangalie chano chake hapo wakati wa kufuturu, kaangalie futari zake hapo, kana kwamba alipiza zile kafungasha ya asubuhi iko hapo, kafungasha ya mchana iko hapo, kafungasha ya usiku iko hapo, alafu kuna daku pia atakula. Kwa hiyo Ramadhani inaisha, yale malengo ukiondoa kwamba ni ibada, yale malengo mengine hayapatikani. Patikani. Kwa hiyo vitu viwili hivi mwanadamu azingatie, tupu yake na tumbo lake. Vitu hivi ndio vyenye kuleta maradhi mengi kwenye miili yetu. Ukiweza kuhifadhi vitu hivi viwili, ukiweza kuhifadhi vitu viwili pamoja na mengineyo, kwanza utapata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Kwanza utapata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Pili, utakuwa na afya njema siku zote. Utakuwa na afya njema siku zote. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala hapa hakuzungumzia minhu, kwa sababu madhara mengi twajichumia sisi wenyewe. Wa idha massa nasa dhurrun, hakuzungumzia minhu kuonyesha kwamba madhara mengi sisi twajichumia wenyewe. Da'u rabbahum munibina ilayhi thumma idha adhaqahum minhu rahma, kisha anapowaonjesha neema na rehma kutoka kwake yeye. Neema zote zinatoka kwa Allah, ndio maana imekuja minhu kuonyesha neema zote. Hakuna hata neema moja ambayo unaisababisha wewe mwenyewe bila kutoka kwa Allah, hakuna. Macho hayo ni neema, pumzi hiyo ni neema, kuzungumza ni neema, kula kwenye mfumo sahihi ni neema, kutembea ni neema, kushika ni neema, kusikia ni neema, kulala ni neema, kuamka ni neema. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana la dhalumun kafar. Neema za Allah huwezi kuzizungumzia kwa wewe, ni nyingi tu mzima, na zote zatoka kwake. Thumma idha adhaqahum minhu rahma, kisha wanapoonjeshwa wao na Allah rehma na neema yoyote kutoka kwake, idha fariqun minhum, hapo ndipo kundi miongoni mwao, birabbihim yushrikun, likimshirikisha Mola wao mlezi. Liyakfuru bima atainahum, ili wapate kupinga na kukufuru kwa yale tuliowapa. Fatamatta'u, basi stareheni, fasawfa ta'lamun, punde tu mtajua. Liyakfuru bima atainahum, ili wapate kupinga yale ambayo tumewapa. Fatamatta'u, alfa'u fa'u alfasiha, basi stareheni, fasawfa ta'lamun, na punde tu mtajua. Am anzalna alaihim sultanan fahuwa yatakallamu bima kanu bihi yushrikun, au tuliwateremshia wao hoja kubwa, fahuwa yatakallamu, nayo ikawa inazungumza, bima kanu bihi yushrikun, kwa yale ambayo waliokuwa wakimshirikisha nayo Allah tabaraka taala. Am anzalna alaihim, au tuliwateremshia wao sultanan, hoja, fahuwa yatakallamu, ikawa hiyo inazungumza na kueleza, bima kanu bihi yushrikun, katika yale ambayo wanamshirikisha nayo Allah kwamba ni ya kweli. Kuna hoja yoyote, kuna dalili yoyote tuliyowateremshia ikazungumza hivyo? Jawabu kwamba hakuna. Alistifhamu hina bimaana alinkari, bimaana ma anzalna alaihim sultana, hatukuwateremshia hoja yoyote, fahuwa yatakallamu, ambayo iliwazungumzisha, bima kanu bihi yushrikun, katika yale ambayo wanamshirikisha Allah kwamba ni ya kweli. Hakuna hoja yoyote iliyoteremshwa na Allah, bali kwa ufundi wao tu wamejitengenezea viumbe na masanamu wakayaabudu kinyume cha Allah tabaraka wa taala. Wa idha adhaqna an-nasa rahmatan farihu biha wa in tusibhum sayyi'atun bima qaddamat aydihim idha hum yaqnatun.
Bado mlolongo ni ule ule tulioanza nao hapo nyuma. Anasema wa idha adhaqna an-nasa rahmatan, na pindi tunapoonjesha watu neema ya aina yoyote. Nakratu fi siyaqi sharti yufidu al-umum, neema na rehma ya aina yoyote, farihu biha, wanaifurahia watu. Pewa afya njema mtu anafurahi, akipewa watoto neema hiyo anafurahi, akipewa mali mtu anafurahi, farihu biha, wanafurahi. Wa in tusibuhum sayyi'a, na pindi wanapopatwa na ubaya wa aina yoyote, bima qaddamat aydihim, kwa sababu ya vile vilivyotangulizwa na mikono yao, idha hum yaqnatuna, hafla wao ukata tamaa. Wanapopatwa na neema ufurahi, wanapopatwa na udhia wanakata tamaa. Ah, sisi wengine bwana tumeletwa kusindikiza wenzetu tu hapa duniani bwana. Kuna watu wasema hivyo, sisi Waafrika bwana, sisi tumeletwa kusindikiza wenzetu, hii dunia ina wenyewe bwana, hii dunia ina wenyewe, tusindikiza wenzetu. Yani kajikatia tamaa kupitiliza. Lakini akifunguliwa neema atasema sisi bwana watu wa ahlu, watu wa sisi bwana, watu wa mji sisi bwana, afurahi kwa sababu ana nafasi fulani. Au yule ambaye amepewa maradhi naye akata tamaa, sisi wengine bwana siku zote ni wanyonge nyonge, twaumwa, ukikosa hili una hiki, wenzetu bwana watamata. Akata tamaa, utapona, usikate tamaa. Lakini huyo huyo akipewa afya njema anafurahia na kufanya mambo ya kipumbavu. Hivi ndivyo wanadamu walivyo. Na katika uslubu uliotumika hapa alipozungumzia neema, Allah ametumia sharti ya idhaa. Alipozungumzia madhara na matatizo amezungumzia sharti kwa in, ambayo in tufidu shak, wa idha shartu alladhi yufidu atahqiq, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, idha jaa nasrullahi wal fath. Anazungumzia kwa hakika kwamba pindi itakapofika nusura ya Allah, maana yake itafika nusura ya Allah. Ndio maana amezungumzia kwa idha, hakusema in jaa nasrullah, kwa sababu in yufidu shak wa idha yufidu tahqiq. Na kweli nusura ya Allah ilipofika, kama Allah alivyosema, waraaita an-nas fi dini llahi afwaja, utawaona watu wakiingia kwenye dini ya Allah makundi makundi. Ni kweli nusura ya Allah kama alivyoielezea kwa idha, kwa tahqiqi, ilifika, watu wakaingia kwenye dini ya Allah makundi makundi, mpaka dini hii ilifika Ulaya, katika miji ya Spain, ilifika huko, ikafika Afrika mapema, Afrika ya leo, kwa sababu ilikuwa nusura imezungumziwa kwa njia ya tahqiqi. Kwa hiyo alipozungumzia rahma pia amezungumzia kwa sharti ya tahqiqi, idha wa idha adhaqna an-nasa rahmatan farihu biha. Maana yake neema kwa mwanadamu haina shaka, mwanadamu, hakuna mwanadamu ambaye amekosa neema ya Allah, hakuna. Wa fi anfusikum afala tubsiruna, huwezi kumkuta mwanadamu amekosa neema ya Allah ya aina yoyote, hakuna mwanadamu. Wa in tusibuhum sayyi'atun bima qaddamat aydihim, na wanapopatwa na misukosuko na mabaya kwa yale yanayochumwa na mikono yao, idhahum yaqnatuna, hapo wao ndipo wanapokuwa ni wenye kukata tamaa. Awalam yarau anna Allaha, hivi hawaoni kwa mazingatio ya kwamba Allah yabsutu rizqa liman yashau wa yaqdir, kwamba Allah tabaraka wa taala umkunjulia riziki yule amtakaye, wa yaqdiru, na umdhikisha yule amtakaye katika riziki. Hawawezi wote wakapewa kwa mizani ya moja. Niliwapa mfano siku moja, kama sote tungekuwa na kiwango kimoja cha riziki, ulimwengu ungesimama. Ulimwengu Ungesimama, kwa sababu kusenge kuwa na tawazun ile ya kutumikishana. Umeelewana eh? Maana tajiri kutumikisha tajiri mwenzie ingekuwa ni zito sana. Kwa hiyo mambo yangekuwa yamesimama. Ili ulimwengu uwe kwenye uadilifu, lazima vitofautiane, sio heshima zetu. Maana watu hawatofautishi kati ya heshima na kipato. Kuwa na kipato sio mtu ana heshima, na kukosa kipato sio kwamba mtu ndo hana heshima. Hapana, vitu viwili tofauti. Hawa wote wanahitajiana. Tumeelewana eh? Angalia, kama sote tungelikuwa ni matajiri, ni nani angezibua chemba zinazoziba? Yaani Bakhresa amfuate Manji akamwambie kuna milioni 20 hapa, chemba yangu ya maji taka imeziba, twende ukanizibulie. Hebu piga picha kwamba angejibiwa vipi na tajiri mwenziwe. Tumeelewana eh? Kwa hiyo ulimwengu ungesimama. Au kuna zege atakayepigwa mfuata mzee Bakhresa amwambia twende ukanipigie zege kule, sijapata mtu mimi, pana hela hapo. Amfuata tajiri mwenziwe. Isinge wewe. Kwa hiyo imewekwa hivi kwa lengo la dunia kuwa na tawazu, kuwa na usawa. Yaani huu ndio uadilifu na usawa. Tajiri hatoi, hawezi kuchimbua nini, atafuata maskini ambaye anatafuta pesa. Yeye hana pesa, lakini nguvu zake ndio mtaji wake. Siku hiyo tajiri atakuja kwa njia ya unyonge kabisa. Sio yule tajiri ukigonga ofisini kwake kakunja uso, kabla hujazungumza kunja uso, maana jua utamuomba. Siku hiyo ana shida, chemba zake zimeziba, akutafuta wewe, atakuja anyenyekea siku hiyo na kucheka cheka. Bwana, hatuonani siku hizi bwana, kwa bwana. Ah, mimi nipo bwana. Wasemaje bwana? Bwana, sasa kule nyumbani kwangu kuna bwana bila 25,000 mimi bwana chukua 20. Ah, mimi 20 sendi bwana. Katafute mtu mwingine. Fundi pale na yeye siku hiyo kwa sababu kaingiliwa kwenye anga zake, anamwambia kama una 25 mimi nda zangu bwana, mimi si sendi kabisa. Ah, sasa uenda wapi bwana, njoo. Hebu njoo tuzungumze bwana. Mnyonge tajiri siku hiyo, mnyonge kama na yule jamaa, kwa kuwa akampangia yeye na yeye ndo apige mule mule kwenye nini. Sasa utakosema tajiri ndio ana heshima peke yake. Hata wale wasiokuwa nacho pia wana heshima zao. Kuja ingia kwenye ngaa zao, tuingia hata utakwenda waona heshima zao. Ukiingia utaona. Huwezi kushika shepe, una mali lakini huwezi kushika shepe. Balbu pia huwezi kuibadilisha. Ndio pale mtu kumbe kijiwaya kidogo tu akija kwambia, mzee hapa itabidi tubadilishe chengine hiki cha uzwa 60,000 hicho. Kumbe anacho nyumbani kwa ofisini kwake wala nini, umeingia kwenye anga zake. Kwa hiyo Allah ametuweka hivi kwa lengo la ulimwengu uende. Yaani Allah ni hakimu, ameweka hivi ili ulimwengu uende. Kama ulimwengu ungewekwa watu wote kwenye swafu moja ya kipato cha aina moja, ulimwengu maana yake ungesimama. Kwa hiyo kwenye hali ya kila mtu ni Allah aliyotaka kumweka vile kwa hekima zake. Usichukie, usihuzunike, wala usiwe na kibri. Tajiri asiwe kibri na mali zake, na masikini asijione mnyonge na hali yake. Allah amependa hivyo kwa hekima zake. Na unaporidhia Allah tabaraka wa taala atakupa pepo. Ule unyonge wako ukaona hii ni kasamu ya Allah, ukafanya ibada zako vizuri, ukaridhia, Allah atakupa pepo. Lakini ikawa wanungunika kwamba sisi wengine tumeletwa kusindikiza wenzetu. Nani alikwambia tumeletwa tusindikize wenzetu? Wao mbona hawazibui mitaro? Majumba yao mbona washinda hata kuweka balbu wengine. Twasaidiana sote. Yeye atoa pesa yake, wewe fundi watumia nguvu zako. Hakuna aliyomsaidia mwenziwe. Kila mtu katumia upande wake. Kila mtu ni bora kwa nafsi yake.
Awalam yarau anna Allaha yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir, hivi hamuoni kwa mazingatio ya kwamba Allah anamkunjulia riziki yule amtakaye na yule na mbania yule amtakaye. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yu'minun, hakika katika hayo kuna mazingatio kwa wale wenye kuamini. Mazingatio yanapatikana kwa yule mwenye imani kwamba hali yake aliyokuwa nayo ni kwa hikma ya Allah, bila ya kuwa na kibri wala kujiona unyonge. Usijione unyonge, usijione unyonge wala usiwe na kibri. Allah anasema inna fi dhalika, katika hizo hali hizo za huyu kukunjuliwa huyu kubaniwa, la ayati liqaumi yu'minuna, kuna mazingatio makubwa kwa watu ambao wana imani, watu wenye kuamini wana mazingatio katika hilo. Tumwombe Allah tabaraka wa taala ajalie katika yale ambayo tumefundishana yawe katika mizani zetu kiyama. Zima tutaanza na kuendelea mpaka atakapotufikisha. Subhana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Maswali?